Kutembea na madensa nimeuona. Bouncer vipi? Simuoni hapa. Ulinzi umeimarishwa.
Bouncer nimegundua watu hawataki kunipiga. Kwa hiyo sioni, hamna haja ya bouncer.
Sasa hutafanana na Diamond.
Diamond tutafanya naye kwenye kusuka, kwenye mambo mengine. Kuna mambo yatafanyika, lakini still ni kwamba pia kipato changu kwa sasa hivi kinataka nitembee na dancers na something else.
Okay, sawa. Lisa ana tatizo gani? Mbona hujamuona kipande hiki? DJ wetu.
Lisa, DJ Lisa, shida kubwa iliyopo ni management ya Wasafi Media.
Yeah.
So ilinihitaji nipunguze watu.
Ah, okay. Sawa sawa.
Sasa huwezi kupunguza dancers kwa sababu unapanda nao jukwani.
Yeah, sure.
Na siwezi kumpunguza labda Snopa kwa sababu ni msanii wangu, natakiwa nikamtambulishe.
Yeah, lazima umpush afike mahali fulani.
Yes. Yeah, so that is ndio maana amebaki, lakini still tuko naye na Mungu atasaidia, show zingine atakuwepo.
Okay. Sawa. Okay, sawa. Baba Levo anatajwa kwenye management ya Shishi Gang. Anahusika kama nani Shishi Gang? Kwa sababu wewe ni mwanafamilia.
Mimi ni MD.
Okay, managing director.
Yeah. Yes.
Okay.
Shishi ni CEO.
Sawa sawa.
Yeah.
Na mnafanya vipi kazi kutokuingiliana majukumu yenu kati ya CEO na MD?
Mpaka umfikie Shilole ina maana upite kwangu kwanza tuelewane, alafu ndo ufike kule.
Kwa hiyo kuna maongezi mtaongea kwanza kabla ya kufika kwa Shishi.
Yeah.
Okay. Sawa, nikupe pole bana. Juzi umetangaza taarifa fulani ambayo sio nzuri ya msanii wako kuweza kufanyiwa upasuaji. Actually ilikuwaje na anaendeleaje mpaka sasa hivi?
Kwa kifupi ni kwamba OT ni msanii wangu ambaye tumefanya naye kazi na nimemsign, nimeshaingia naye mkataba, lakini amepata matatizo ya appendix na imemvurugia mfumo kidogo kwa kiaina fulani, kwa sababu nilikuwa nategemea nitembee naye kwenye hii tour na nini, aonekane, asikike na vitu kama hivyo, lakini imeshindikana kwa sababu ya matatizo ambayo yuko nayo, amefanyia operation, hawezi kutembea kwenye tour, hawezi kufanya chochote.
Okay. Pole sana Baba Levo.
Yes. Na tumelipa mahela mengi kuhakikisha anakuwa yuko sawa, na ninashukuru yuko sawa this time.
Okay. Kwa hali yake ilivyo sasa hivi unafikiri ni lini atarudi kwenye game na kuendelea na mishe zake zingine?
I say labda miezi miwili, mwezi miwili.
Okay, imekurudisha nyuma fulani hivi kidogo.
Yeah.
Okay, pole sana Baba Levo.
Kwa sababu still huu muda ulikuwa ni muda mzuri kutumia ma TV na nini kumpush aende. Kwa sababu najua ama show anafanya kina Gigy Money, akina Nai, akina Shilole, yeye angefanya better than
Peleka ya na kuamsha. Okay.
hao. Kwa hiyo ina maana ingempush zaidi. Yeah.
Sawa, uko kwenye game ya Bongo Flava, mbali na wewe kuwa mtangazaji na kuonekana kuna maajabu makubwa sana kwenye wimbo mpya Diamond Platnumz na Koffi. Zungumza kisanii, inakupa picha gani wewe kama msanii? Views wengi ndani ya siku chache na vitu vingine.
Diamond ni media. Diamond yeye mwenyewe, achana Wasafi TV, achana Wasafi FM. Yeye mwenyewe ni media. So ndio maana ashangaga watu ambao wanapambana na Diamond, kwa sababu Diamond alishakuwa na nguvu kubwa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi wanaopambana na Diamond ni watu ambao wana ndoto ya kuwa kama Diamond.
Kama yeye.
Lakini yes, ndo wanaokuja kujidanganya this time kwamba huyu anapambana na Diamond.
Fanyaje umfikie?
Wote ukiangalia wasanii wote, hata msanii kama Harmonize, ndoto ya Harmonize ni kuwa kama Diamond.
Okay.
Lakini ukimshindanisha na Diamond ina maana yani unamuonea Diamond, sababu yeye ni ndoto yake kama mimi niwe kama Diamond Platnumz. Sasa una maana huwezi kupambana naye.
Yeah, sure.
Yes.
Interview yako imetrend kidogo mtandaoni. Watu wametafsiri kauli yako vibaya. Hebu iweke sawa. Baba Levo alikuwa anamaanisha nini? Leo naona interview yako imetrend, imefanya na damu mpya.
Kuhusu nini?
Kuhusiana na mchongo wa Harmonize na vitu vingine.
Mimi naongea ukweli. Unajua mimi wote Diamond, Harmonize wote wamenikuta kwenye game. Mimi ninachokiongea naongea kitu ambacho nakiona. Siongei kwa sababu labda nafanya kazi Wasafi na nini labda no.
Watu wanaweka hivyo, yani Baba Levo kama anakuwa na timu hivi.
No, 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 no. Aya, okay. It's okay. Mimi nimesema kwamba Harmonize hana mashabiki, ana watu ambao wanamchukia Diamond ndio wanampenda Harmonize. Na ukiangalia kiuhalisia, mashabiki wa Harmonize ni mashabiki wa AliKiba, lakini kwa sababu AliKiba hatoi madude, kwa hiyo wameamua bora watafute gepu lingine la kuzugazuga, lakini AliKiba akitoa bunduki wanahamia kule. Na ndio maana Harmonize akimgusaga AliKiba anapotea kabisa kimaisha. Yes, kwa sababu vita ambayo sisi wote tutaiheshimu ni vita ya AliKiba na Diamond. Hii ndio vita ya wakubwa. Harmonize ameingia hapa katikati kujifanya kama Simba na Yanga, afu kuje kuna mtu anaitwa Azam Azam au Mtibwa. Azam. Lakini Azam hajawahi kuua vita ya Simba na Yanga. Hajawahi.
Zimebakia kuwa pale pale.
Ziko pale pale. So that is ni uongo kumtengeneza eti kwamba Harmonize anaweza kupambana na Diamond. Haiwezekani. Sisi tunajua sisi ni wakongwe. Harmonize ni bado ni bwana mdogo. Ni mtafuta fursa. Nimesema Harmonize ni kama Baba Levo. Amuelewi kwamba nikae tu kwenye media sema AliKiba ni nani ni nani, ili mradi tu wale wanamchukia AliKiba waje wanisapoti, maisha yaendelee. Yes.
Okay. Huyu ni Baba Levo bana, alikuwa akizungumza ukweli. Hii itakufanya uzidi kuzungumza ukweli au baada ya mashabiki kukukandia sana utaacha?
Sasa mimi kikawaida mimi ninapoongea naongea kitu ambacho nimekitoa moyoni kwangu. Kwa siwezi kusaliti moyo wangu. Naongea kwa sababu I know, naujua mziki wa Tanzania. Nimehangaika, mimi nimeanza game miaka na miaka, nimefanya kazi na Juma Nature, nimefanya kazi. Yaani mimi ngoma yangu ya kwanza nimerekodi 2002. Huyo Harmonize 2002 alikuwa yuko analima korosho au anakwangua mabibo. Yuko kwenye mabibo. 2000 yuko kwenye mabibo. Anakula mabibo, uelewi mtangazaji.
Nani?
Diamond wakati sisi tunaanza game anakuja na baskeli, amevaa tu jeans twa kike kike hivi, twa blue blue, tungine twa rangi ya kung'akawaka. So mimi nikiongea naongea kama mkongwe.
Okay.
So I know the game. Naijua hiyo game. So kile ninachokiongea naongea kwa sababu ni reality. This time tumeamua kupush wasanii wetu na wasanii wawili, naye msanii wa kike huyo T ambaye ulisema anaumwa, lakini nao Snopa pia. Yes, Snopa ambaye sasa hivi ngoma yake inaitwa Kabugubugu kwenye YouTube iko trend namba 36. So msanii mdogo akifika namba 36 mimi kwangu nafarijika sana.
Kubwa sana.
Kwa sababu mimi mwenyewe hizo namba nilikuwa sifiki, nimekuja kufikishwa baada ya kupiga mangoma na Rayvanny na nani, ndio nafika manamba 2 manamba ngapi.
Samatta pia ameonekana ni mtu ambaye anapenda unachokifanya. Alionekana kupost kuweka kwenye Insta story. Zungumza kidogo kuhusiana na hii.
Samatta nimeimba ngoma ya kumpongeza kwa sababu yeye ni mchezaji bora. Alafu ndo mwanamichezo tajiri kuliko wanamichezo wote au sanaa yote, kwa sababu Samatta ni tajiri kuliko Diamond. Inabidi hilo ulijue. So nilichokifanya kwa Samatta, nimempongeza kwa kile ambacho yeye anakifanya kwenye nchi yetu, the way ambavyo anafanya vitu na kila kitu. So ameonyesha kurespect. Kwa sababu niliwaambia watu wamtagi, wamemtagi na yeye ameonyesha kurespect. Na ameniomba nimtumie video kwenye WhatsApp, tamtumia kwa sababu aweze kupost kwenye main page yake. So Samatta, I respect him, that's why nimemuimba kwenye ngoma yangu.
Okay, hongera sana Baba Levo.
Yeah.
Cha kuambia mashabiki wa A-Town, tumemaliza Mbeya sasa hivi, ni mambo tunaelekea Arusha.
Tunaenda Arusha. Arusha ni sehemu ambapo mimi nakubalika sana. Nimeangalia, unajua Instagram kuna sehemu ya kuangalia followers wako wengi wanatoka sehemu gani.
Mkoa gani?
Mimi followers wangu wengi wanatoka Arusha. Yes, Arusha na Dar es Salaam. Wanaofuata Nairobi. Umeona bana? Yupo mwanangu, hata huyu mwanangu ni wa A-Town huyu hapo umeona.
Oh, tutakuwa naye.
Yeah.
Sawa sawa.
Atakuwepo. So still ni kwamba watu wa Arusha wawe tayari kusikiza mangoma. Unaweza kukuta kuna ngoma mpya inafyatuka hapa hapa katikati kabla hatujafika Arusha. Yes.
Sema kama nyinyi na Diamond mnawachelewesha mashabiki zenu hivi, ngoma hii inatoka lini?
Hiyo sio mimi, ni Diamond. Diamond ana mfumo, na mimi kwa sababu nategemea nitembelee upepo wake, inabidi nisubirie mfumo wake anatakaje yeye. So mimi sio mtu wa kuforce vitu sana, kwa sababu ninafanya kazi na mshahara, napokea mishahara huku huku huku, so sina hiyo njaa ya kusema ngoma iachie, lakini still inabidi aachie ngoma.
Okay, sawa. Nilikuwa napiga stories nyingi sana na Baba Levo, yuko na dancers wake, lakini msanii wake Big Snopa. Pole za nguvu ziende kwa Oti ambaye anaumwa.
OT.
Asante sana kwa time yako Baba Levo. Lolote la kumalizia?
Watu wote ambao wanatakiwa kunisupport mimi, wasupport wasanii wangu, msupport OT na ngoma yake inaitwa Time. Au sio bana? Iko vizuri sana, amejitahidi kwa uwezo wake na namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini support ngoma mpya Snopa Big Sam Daddy. Anaitwa Snopa Big Sam Daddy, nao ni AKA naye, na amekuwa ni nani bwana ma AKA mengi.
Ndio imekuwa maarufu hilo.
Yeah, sio mbaya lakini still ni kwamba ngoma yake ya Kabugubugu ni mpya, tumeachia video as a Shishi Gang, so I'm good.
Okay, kila kitu kiko sawa.
Tuko vizuri sana.
Sana kwa time yako Baba Levo.
Nashukuru SamMisago, mwambie Sam Tuko pamoja, tumehaso sana. This time ana media tunasema inshallah, Mwenyezi Mungu asaidie.
Taki arudi.
Mambo ya inshallah.
Naona kama kapotea fulani. Mwambie anakusikia.
Samwe, weka vitu, weka vitu ndugu yangu, kwa sababu umeshakuwa mtu mkubwa sana, dunia inakuangalia, Watanzania wanakuangalia. So I respect you, twende pamoja ndugu yangu.